Ndugu mtazamaji wa Pafenga Media, kipindi hewani ni Kumekucha Mtaani, na leo tupo katika bichi ya Kunduchi katika kuangalia mambo mbalimbali ambayo yanatokea bichi. Leo nawaletea kipindi hiki nikiwa nawafuatilia hao madada watatu ambao wanapenda sana kuja katika hii bichi ya Kunduchi, lakini hao huwa wana ishu zao ambazo wanazifanya. Naomba kuwa makini na angalia video hii mpaka mwisho uone kitu gani kinachoendelea. Hapo tunawaona wanaingia, na baada ya kuingia hapo wataingia kwenye maji na kuanza kuoga. Na muda mrefu tulikuwa tunawaangalia nini wanachotaka kufanya. Tunawapotezea kama hivi, kama hatupo na wao, alafu tunarudi tena. Baada ya muda tunamuona kijana mmoja tayari hapo ameshafika. Huyo kijana hapo aliofika na yeye anazuga ili watu wengine wasijue nini wanachotaka kufanya. Taratibu bado anafanya anaoga na wanazungumza hapo kama unavyoona, wanazungumza kwa kutupiana maneno. Baada ya muda kidogo tunaendelea kuwapotezea ili wasijue nini sisi tunafanya. Tunafanya kama hatupo na wao, tunafanya tupo kama tunafanya mambo mengine. Lakini tunamuona kijana mwingine hapo ambaye ameongezeka. Ameongezeka kijana mwingine na yeye anasogea taratibu taratibu na kuendelea kusarandia maeneo hayo. Hapa kuna issue inataka kuendelea, na mara nyingi sana tukua tunasema kuna watu huwa wanafanya ngono zembe katika maji, na biashara hii sasa hivi imehamia huku ufukweni. Mara nyingi sana watu huwa wanapenda kufanya hivi vitu katika maji. Sasa sijajua wanapata ladha gani endapo wanafanya hivi vitu katika maji. Hapo wataendelea kuoga huku wakiwa wanapoteza maboya, na sisi tunafanya kama hatupo na wao, ila wanakuwa wanahofu na watu ambao wanasimama pembeni wasijue nini kitu gani kinachoendelea. Basi ndugu mtazamaji, endelea kuangalia video hii mpaka mwisho na endelea kucomment, na usigaili, si hawa tu, wapo watu wengine ambao wapo katika video hii hii, tutakuonesha hapo mbele. Wapo katika video hii hii, unaweza kukuta ndugu yako, rafiki yako, mtu wako wa karibu ndiye anafanya hivi vitu huku beach, na ikawa umepata fursa ya kujua kitu gani anafanya ili ujue kitu gani unaweza kumuelimisha ili hizi tabia zisiwe zinaendelea. Watu wengi sana huwa wanalaumu kwa nini sisi tunachukua hizi video, lakini sisi tunachukua hizi video si kwa ajili ya kubomoa au ya kujiingizia kipato tu, Ila tunachukua hizi video kwa ajili ya kuhakikisha tunaelimisha jamii na hivi vitendo viwe vinapotea. Bichi ni sehemu ambayo watu wanaenda toa nuksi zao, watu wanaenda kuomba, watu wanaenda kubadilishana mawazo. Mtu wowote ambaye anatafakari katika kufanya kitu kikubwa katika dunia huwa anaenda sehemu kama hii beach ambayo imetulia na kwenda kubadilisha fikra kitu gani afanye. Lakini watu wengine wanaitumia beach kwa matendo machafu. Na atapokuja mtu ambaye anafikiria kufanya kitu kikubwa katika dunia, akifika beach akiona kuna watu wengi, basi sehemu hiyo hawezi kukaa. Yeye anahitaji kujitenga kabisa, akiwa anatafakari kitu gani afanye ili mradi aishangaze dunia. Lakini wengi huwa wanaitumia bichi katika kufurahi tu na kusuuza nyoyo zao. Bichi ukiangalia mbali kabisa na fikra zako huwa zinakwenda mbali. Kama kule ukiangalia mbali kwenye visiwa, ukiangalia kwa nini shilingi inazama halafu meli inaelea, basi utajua kitu gani ambacho unatakiwa ufanye katika fikra zako ili na wewe uje kuwa mtu mkubwa katika dunia au uje kutimiza malengo yako. Na ndio maana watu wengi huwa wanapenda kuwa beach. Lakini tukirudi sisi kwa upande wetu mwingine, tunakuja kuyaona haya matendo ambayo yanafanyika beach. Hapa tunamuona mtu mwingine ambaye ni huyu hapa, yupo na mdada hapo katika boya lao wanaogelea. Lakini ukiangalia ile staili ya kuogelea si staili salama, kwa sababu mwanamke anaonekana amempa mgongo huyo mwanaume na mwanaume ametulia, na kama unavyoona anashika hizo sehemu hapo, kwa sababu kuliandaa hilo jambo liweze kutendeka kwa urahisi. Si vitu ambavyo vinapendeza hapo beach. Huwa wengine wanakuja na familia zao na wengine huwa wanakuja na michepuko kama hivyo, lakini si sehemu salama. Kama utakuwa unataka kuhitaji kufanya hilo jambo, kwa nini usiende sehemu ambayo inastahili? Zipo nyumba za wageni. Kama una nyumba unaweza kwenda kufanya, sio kuja kujidhalilisha sehemu kama hii. Kwa madada, hata sisi wanaume, si kitendo kizuri. Tunaendelea, tunaona watu jinsi wanavyooga katika boya. Hailikuwa ina haja watu ya kuoga kama hivi. Hii si staili nzuri ya kuoga, lakini watu hawana habari na wanaendelea kufanya harakati zao kama kawaida. Ndugu mtazamaji wa Pafenga Media, ndugu mtazamaji wa kipindi chetu cha Kumekucha Mtaani, endelea kuangalia video hii, endelea kutuma komenti zako, kitu gani ambacho unaona hakipo sawa ili tuweze kurekebisha, na kitu gani ambacho tunatakiwa tufanye, kwa sababu sisi bila wewe mtazamaji bado hatujakamilisha lengo. Kwa hiyo endelea kufuatilia Pafenga Media, endelea kuangalia vipindi vingine ambavyo vinaendelea katika chaneli yetu. Endelea kushare link zetu kwa marafiki mbalimbali na usisahau kusubscribe chaneli yetu ili tuendelee kusonga mbele. Asante sana.